Ukijiita mtumishi, usiogopi kukwaza watu, sababu ngoja nikwambie, wewe unachokuja unakuja kuileta sheria ya Mungu mahali ambapo kuna sheria ya duniani. Haki ya duniani ni kwamba mwanadamu akiishi anatenda dhambi bado ni vizuri, ili mradi tu bado anaishi, basi yeye yuko vizuri. Kwa haki ya duniani, sheria ya duniani, mtu akivaga nusu uchi hapo yeye yuko vizuri. Lakini sasa ukileta hiyo sheria ya mbinguni hiyo, sema ufalme wa Mungu unakuja duniani, kuvaa hivi ni vibaya, kuvaa hivi ni vibaya, kutenda hivi ni vibaya, kutenda hivi ni vibaya, hapo lazima wanadamu watakuinukia. Na nataka kukuambia kwamba niliwahi kusema siku moja ya kwamba mganga kwa kuweza kumponya mwanamke mjamzito aliyeshindwa kujifungua katika njia ya kawaida, huwaga anatumia kisu kwa kumfanyia upasuaji. Wakati anapofanya upasuaji daktari, inaonekana dhahiri ya kwamba daktari anamuumiza binadamu, lakini likiangaliwa lengo la daktari sio la kumuumiza, bali ni la kutaka kuokoa mwanadamu na kiumbe aliye ndani ya mwanadamu. Na hivyo ndivyo alivyo mtumishi wa Mungu. Najua dhahiri ya kwamba unapopiga fimbo, unapojaribu kukemea makosa, wanadamu watakujia juu na kukwambia, ndugu, mbona ni kama injili yako ni kali, mbona ni kama maneno yako yako hivi. Mimi nakwambia tu mtu wa Mungu, wengine tungefuata sauti za watu tungekuwa tumeshaacha hadi kuacha, sababu kila mtu analeta ushauri wake, ungefanya hiki, ungefanya hiki. Lakini mimi ninachojua ni kwamba injili ama maisha ya wokovu kabisa sio kuhubiri kile ambacho ulichofundishwa kuhubiri, ni kuhubiri kile ambacho ulichokiishi na kilichokunufaisha katika vipengele kadha wa kadha.